Asante sana Mwalimu Mesha kwa taarifa hiyo. Kamati ya Uwiano wa Kitaifa imefanya kikao maalum katika kaunti ya Busia mpakani mwa Kenya na Uganda kuangazia changamoto zinazowakumba wakazi wa eneo hilo la mipakani. Katika kikao hicho, maswala ya usalama, biashara ya mipakani na huduma za kijamii yaliibuliwa kama maeneo yanayohitaji uangalizi wa haraka. Kamati hiyo pia inatarajiwa kuzuru mpaka wa Busia ili kujionea hali halisi ya changamoto zinazokumba mamlaka ya kukusanya ushuru na idara ya uhamiaji, hususan katika juhudi za kushughulikia masuala ya uhamiaji na utaratibu wa mipaka. Sasa tunaungana naye Elizabeth Mutuku ambaye yuko katika maeneo hayo atujuze mengi zaidi. Elizabeth.
Naam, na kupata vyema kutoka kaunti hii ya Busia ambapo vikao vya seneti maarufu Seneti Mashinani vinaandaliwa, na hii leo tumekuwa katika kamati ya bunge la seneti kuhusu maswala ya uwiano wa kitaifa, wakati ambapo walikuwa wanakutana na kamati maalum ambayo inashughulikia maswala ya mpaka kati ya Kenya na Uganda kuhusiana na maswala ya biashara, wakiangazia baadhi ya changamoto ambazo zimekuwepo na baadhi ya yale ambayo yanaweza kusuluhishwa ili kuhakikisha kuwa biashara inanoga kila siku. Na ni katika mpaka huu ambapo imebainika kuwa zaidi ya wanabiashara 1500 wanapitia katika mpaka huu kutoka Uganda na kutoka Kenya, wote wakifanya biashara. Lakini baadhi ya changamoto kuu ambazo zimejitokeza ni pamoja na usafi wa eneo hili, haswa masuala kuhusiana na vyoo, masuala ambayo yanahusiana na kuflada ama kule kufurika wakati ambapo wanafanya biashara, na pia mahali kwa kuegesha yale ambayo ni malori ya kubeba mizigo miongoni mwa mengine, na maseneta wakihakiki kwamba mambo yatakuwa yakisuluhishwa kwa njia moja au nyingine. Na baadhi ya wale ambao tumekuwa tukizungumza na wao kama madereva wanasema kuwa hali katika mpaka huu wa Kenya inakuwa tofauti zaidi na wanajipata wakihangaika tofauti na ilivyo katika upande ule wa Uganda, ambapo unapata kama ni masuala ya usafi, masuala ya vyoo ambavyo wanatumia zinatumika moja kwa moja pasi malipo yoyote, lakini kwa upande huu wa Kenya mambo yanakuwa tofauti. Na nikizungumza pia na mwenyekiti wa kamati hii Seneta Chuti, ana baadhi ya yale ambayo anasema, na nitampisha kwa sasa usikie kile ambacho alisema wakati wa mahojiano.
Let me thank my committee first. I am the Chair of National Cohesion, Equal Opportunity and Regional Integration. Today we are here to look into issues of equal opportunity and regional integration. And we are at this border post today, Busia, and we've been here before. And when we are here, we're taken care of. And today we've observed some have been taken care of and pending. And what we've seen is traffic. The traffic is slow. We have got, in Malaba, we have got kilometers of traffic vehicles. And even here, the minimum we get is 3 kilometers traffic. And we want to raise this matter with the headquarters to see how the traffic can be eased. And the other issue we observed is the issue of drainage. There is a problem here for drainage system, and this has to be taken care of. Another issue is the issue of women. Women in business. If you look at Busia today, major businesses are being handled by women. And we've raised this issue with the management, and they've said they are going to take care of how their issues can be eased for business to prosper. The other issue we've seen is the issue of sanitation. There is a problem of sanitation here. Discuss this matter. There is a toilet behind us here, which is being managed by a private entity for the last maybe over 10 years. No tendering system. And this is only happening in Busia. Around the country, even Moyale where I come from, we don't have toilets being managed by private entity. This place belongs to the government or the people of Kenya. It's being managed by KRA. So how they manage to give these premises to an individual is still something we don't understand. And the other issue is
I want to thank the management for the good work that they are doing in terms of revenue collections, despite the few challenges that they are facing in terms of the issues of the sewerage system, the issues of the infrastructure, which needs to be Renovated. The main issue here is the parking, which I want to believe the government is going to move very fast because they have the two PIs, a PI of about 40 acres and another one in the other side of about 30 acres. I think with this one, I would ask the government to move with speed, especially the CS Interior and CS Lands, to move with speed to make sure that they renovate those pieces of land so that they can be able to use and to ease the issues of the congestion within the border.